Visa vya wake wenza. Oh, wake wenza.
Kipara, nahitaji mzigo wangu.
Kwani wewe umepagawa wewe? Mzigo gani unataka kwangu?
Sikia Kipara, usijitoe ufahamu. Ulimkaba dogo na ukachukua mzigo wote. Hivi unajua ni thamani gani ambayo imepotea? Na kuuliza Kipara, unajua hasara gani ambayo umenitia? Sitaki maneno mengi, nahitaji mzigo wangu tu.
Dizonga, ni roho gani unajivisha wewe? Unajizunguka mwenyewe. Umemtuma soja aje anikabe, kachukua mzigo wote niliochukua kwako. Kwa sasa hivi unataka kuniambia kwamba mnazungukana na soja, si ndio? Yaani vijana nimewafundisha mimi kazi tena kwa mikono yangu, kwamba washikaji zangu tunaishi hivi, tunafanya hivi. Leo mnapata mafanikio, mnaniona mimi sio chochote, yaani sina maana mimi, si ndio? Eh? Na unataka kunifumua ubongo wangu, yaani unanitishia kuniua. Dizonga, hiyo ndio asante yangu kwako. Unataka kuniua kwa sababu nimekufundisha kazi.
Sikia Kipara, hizo hadithi zako sitaki kuzisikia. Ninachohitaji ni mzigo wangu. Naomba mzigo wangu sasa hivi.
Hivi unataka nikuambie nini ili unielewe? Eh? Mimi nimefungwa ugaibuni, nimekaa jela miaka mingi tu ili wewe ufanikiwe. Narudi na kuona mwenzangu eleweki. Hivi jaribu tu kibinadamu, vaa vile viatu vyangu mimi, yaani uwe wewe ndo mimi. Nadhani unaelewa ninamaanisha nini.
Vipi, upo sawa?
Usijali, nipo sawa, ila tunahitaji kwenda sehemu kidogo tukatulia.
Oh, usijali, mi napenda sana kwenda sehemu za fukwe, maana nafarijika mno nikipiga na upepo wa bahari.
Oh, usijali, nipo kwa ajili yako. Hata ukitaka kwenda Dubai nitakupeleka.
We kweli?
Yeah.
Na nitaenjoy sana, maana mi napapenda sana Dubai.
Ah, basi usijali.
Mwanangu mimi sio fresh wala nini mwanangu.
Kwa nini tena?
Mwanangu mimi nimekuja bwana Sheta.
Au sio?
Mimi na shida moja mwanangu, mimi sina mchongo wote sasa hivi hapa nilipo. Nataka kazi mwanangu Sheta.
Yaani mwanangu unavyokujua wewe, jinsi ulivyo trend na wanawake, una post ma status mawapi, si umeenda sehemu fulani wapi wapi. Wewe unataka kazi, yaani mimi nitakupa kazi gani?
Sikia ng'ombe Sheta mwanangu. Mimi ni kweli mimi niko binafsi, sawa sikatai. Wao wanawake wote mimi nishaachana nao. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu mimi sina mchongo wote, ndio maana nimekuja hapa mwanangu mimi unipe hata mchongo. Mimi hata issue zako za mabango mimi nitakuwa nafanya, ninakusaidia mwanangu.
Sikiliza mwanangu, sio tu wanaume au sio bwana, lazima tuambiane ukweli. Wewe katikati hapo ulikuwa na boro sana. Maisha yako wewe sasa hivi, yaani mimi ndo nikuchukue wewe tuende sehemu tukafanye kazi nikupe 10,000. Wewe unataka wewe status yako ilikupa 60,000 ndio yaani kwa siku yani unaweza kupata 60 70 80, wewe komaa huko huko. Wao wanawake watakupa hela kwa sababu wanawake sasa hivi siku hizi ndo wana hela kuliko wanaume. Wewe pambana mwanangu. Au badilisha sasa, nikupe ushauri. Tafuta wazungu.
Kwa mimi ka beach boy.
Sasa kumbe unavaa vaa bukta tunakaa baba, yani fuga mirasta, maisha mengine yaendelee. Pambana. Maisha hii ndio kupambana, ndio
Sheta bwana, mimi sitaki nirudi nilipotoka. Ndio maana wewe mwana mshikaji wangu, ndio maana nimekufuata hapa nini. Tujue tunafanyaje. Wewe ukinisaidia mimi inakuwa ni vizuri.
Sasa nisikilize mwanangu, au sio bwana? Sio tu wanaume lazima tuambiane ukweli, au sio? Yaani mwanangu wewe inabidi komaa huko huko kwenye mambo yako huko kuwezi huko yani huko noma. Huko mwanangu sisi wenyewe sometimes mtu unapata hela, sometimes huna hela. Wewe maisha yako leo hii nikupe 10,000. Kaja demu hapo, kapita demu nini nini kakuzimikia, au sio bwana? Kakupa 100,000. Utakuja kwangu mimi kuja kufanya kazi ya 10,000. Wewe
Mrisho, hii tabia yako kuja kulala unavyojisikia, hii tabia yako mimi siipendi. Alafu Mimi na wewe, mimi sio mke wako. Alafu nyumbani kwetu ufahamike.
Unanikosea sana Monela, mpenzi wangu. Sana. Kumbuka kwamba mimi nilikutongoza na ukanikubalia wewe mwenyewe, si ndio? Na mimi nia yangu sio kuchezea tu na kuacha, hapana mpenzi wangu. Nia yangu mimi ni kuishi na wewe milele. Sawa? Na haya masuala ya kwenda nyumbani kwenu, mimi sina shida. Labda shida iwe kwa upande wako wewe, lakini sio mimi.
Unajua kwa nini sikupeleki kwetu? Kwa sababu wewe ni Mario usijitambua. Maana hata ukiumwa sasa hivi, mimi sijui nakupeleka wapi wewe.
Unanikosea sana mpenzi wangu. Mimi ni Mario. Leo nimekuwa Mario kwako.
Tena usijitambua.
Ngoja nikujuze kitu mpenzi wangu. Unajua hili swala la ukimya wangu ni mambo ya kazi tu na miiko na kanuni zake pia. Sawa? Kwa hiyo mimi sina jinsi kufuata hizo kanuni. Sawa mpenzi wangu. So naomba tunikueleweshe jambo. Ni mambo ya protocol tu ya kazi. Unajua sisi katika kazi zetu hataki kila mtu ajue mimi nafanya kitu gani.
Kwa hiyo unataka kuniambia naletea mimi habari za protocol? Hivi wewe ni nani kwenye nchi hii?
Sasa hapo ndo napata kukosea. Hakuna sababu ya kuwapa faida watu wa nje. Sawa mpenzi wangu. Wewe si uko na mimi kila siku hapa ndani. Vuta subira. Utajua kila kinachoendelea kuhusu mimi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Acha hizo mambo, sawa?
Tambua una date na mwanamke anayejitambua sana. Mimi sio kama wajinga wajinga. Alafu Mrisho, jitambue na ujisaminishe kwamba usipojiheshimu hakuna atakayekulindia heshima yako.
Nabeba zege kila siku, napigana ili sote tule kuku. Baby, pesa zangu kwa kibubu, mia mia paka inafika buku. Hey, nikuvishe pamba kali unoge, chagua klabu kali tutoke, na mziki mzuri ucheze, uringe, walopoke, nafunga yao maneno exi, siachi hata misemo feki. Wendo beauty mama la Afrika, cheki leo ulivyotoka baby umetisha. Nabeba zege mi kwa ajili yako we.
Mbona shakutumia?
Ah! Asnat.
Ya, nakupigia.
Asnat vipi?
Poa, vipi?
Fresh upo?
Nipo.
Unanawili ese, mpendeza sana.
Nipo rafiki yangu.
Unatokea wapi huko?
Niko natuma pesa hapa. Ila anaenda hospitali, Pacome kalazwa.
Pacome amelazwa? Anaumwa?
Wewe acha tu. Nimemkuta sehemu kadondoka ndugu yangu. Hana hata nguvu, kaishiwa nguvu, yani hali yake sio nzuri.
Ah, shida nini sasa?
Pale anasema ameishiwa maji, afu pia ana presha. Kwa hiyo nimemwacha na mhudumia hudumia.
Kwa hiyo yuko wapi sasa hivi?
Yuko hapo hospitali.
Na Pacome ndugu zake huko ese, ndugu zake wanakaa mbali. Mtwara huko ndo anapokaa. Sasa basi tu tukamwangalie.
Itakuwa vizuri maana yake anahitaji msaada.
Haya.
Kwa ndugu zake.
Kijana, huwa nakuona sana hapa nyumbani kwangu. Umefuata nini?
Nimeitwa na Madam Boss Monela.
Madam Boss?
Yeah.
Wewe nikija kugundua kwamba kuna ubadhirifu unaofanya kwa mke wangu. Wewe kijana wewe. Wewe?
Lakini hamna kitu kibaya ambacho kinaendelea. Ni mambo ya kazi tu.
Kazi gani? Kazi gani? Kazi gani? Umesoma wapi mpaka upate kazi humu ndani?
Bro, ina maana wewe kumsaidia mtu mpaka awe na elimu ya kiwango cha juu?
Sawa, ameamua kukusaidia, lakini unaaminika vipi hapa ndani? Unaaminika vipi?
Bosi Monela ni mtu ambaye anajali sana. Mimi ni mtoto wa kimaskini. Ameamua kunijali nisimamie kazi zake. Kwa hiyo nimekuja hapa nikutane naye.
Kutane naye? Yaani kimwili au unamaanisha nini?
Kimwili vipi bro?
Kikazi, nimekuja hapa kusimamia kazi zake, tuzungumze.
Nisikilize. Nakupa dakika 0 uondoke hapa ndani.
Sasa mimi nitaondokaje wakati sijakutana na madam? Yeye ameniita hapa, nimefuata wito wake, nimeitikia wito.
Wewe ni jeuri. Nakuuliza wewe ni mbishi? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu.
Lakini mimi nimeitwa na bosi unajua.
Ah, umeitwa na bosi, si ndio? Toka nje. Shenzi mmoja. Machoka mbuzi bwana.
Pacome, umeruhusiwa? Na kwa nini ukuruhusu peke yako? Kwa nini usinipigie simu na unajua kabisa uko peke yako na unaumwa?
Kwa hiyo na umri Kasulu unaenda naye wapi?
Mimi mjusi.
Haujui kama ni mjusi. Yaani wewe hapo ulipo ni mjusi, kasoro mkia tu. Lakini usijali kwa sababu karibuni utaota mkia ili usiwe na kasoro yoyote kuhusu mjusi.
Huyu alikuwa anapita na safari zake, mimi nikamuona, ndio ikabidi nimwambie kama wewe umelazwa. Ila kama nimekosea kumpa taarifa nisamee mimi.
Asnati, haina haja kujielezea sana, sawa? Mimi ni yangu kwenda kumwangalia tu hospitali baada ya kuniambia kwamba anaumwa. Sasa kama anaona kwamba mimi kuja kumwangalia ni shida, hamna shida. Sikutaka mimi kuja kwanza. Wewe ndio umeniforce mimi nije.
Jamani, hebu acheni zogo basi. Kama kutoa taarifa ni kosa, imeshatendeka basi yaishe. Lakini Pacome umeruhusiwa kweli?
Wewe niache na wewe bwana. Sawa. Kwa sababu na wewe naye ni mnafiki tu. Ni wale wale. Mimi nilijua mtu mwema kumbe unaning'oa kisogo. Maana yake nini?
Hem, kwanza sikiliza.
Mimi si nilikwambia hizo dokumenti zote umpe Cham. Napoongea jambo langu basi likamilike. Nadhani tumeelewana, sawa? Fanya kama nilivyokuambia, alafu unipigie simu.
Mke wangu. Kwa nini nipiga?
Kwa hiyo unajipa mamlaka ya ufalme kwenye hii nyumba, si ndio? Cheza na vitu vyangu vyote, lakini usicheze na kazi yangu.
Sasa mimi nimeharibu kazi kivipi mpenzi wangu? Au kukaa karibu naye ndo karibu kazi? Nimependa kukaa naye mpenzi wangu nikushike japo kidogo, lakini unanipiga mimi kweli? Nimekosea wapi? Hebu niambie, nimekosea wapi?
Kwa hiyo unataka kujifanya hujui kitu ulichokifanya? Kwa nini umemfukuza Cham humu ndani?
Ah. Kumbe mbombo zote hizi na kunichapa kibao kisa changu. Mshenzi mmoja tu yule, hana thamani yoyote kama mimi nilivyo. Unathubutu vipi kunipiga wewe mwanamke? Chamu mlala nje tu ngile. Haeleweki anatoka wapi anaenda wapi? Unanipiga mimi? Mimi? Ujasiri unatoa wapi? Thamani yangu mimi ni sana yule mshenzi mmoja.
Hivi unajua ni pesa ngapi nilizowekeza? Amesimamia miradi mingapi ya kwangu?
Yaani haijalishi kasimamia nini, kafanya nini. Thamani inabaki pale pale. Cham ni mjinga tu. Mimi unanipiga kisa Cham. Naomba tafadhali usijaribu tena mimi kunijenulia mkono na kunichapa kibao. Sipendi kabisa tabia. Kama umeshindwa kuniheshimu, niambie kitu kimoja kwa nimeshindwa kuheshimu, nijue nafanya kitu gani. Ndio story, lakini sio kunipiga mimi kama mtoto mdogo.
Pokea simu inayoita. Kwa nini unakata?
Eh?
Malaika ni nani?
Yaani huyu ni mshenzi sana. Huyu ni mwanamke.
Huyu aliniambia kwamba atakuletea madela. Unajua? Sasa anataka kunitumia sample pale ofisini. Sasa kwani anapiga saizi huyu mjinga sana huyu.
Kwa hiyo sasa hivi mimi navaa madera, si ndio? Alafu isitoshe, kwa hiyo umeshushia hadhi na kuniona mimi mwanamke wa Kiswahili.
Hapana mpenzi wangu, sio Uswahili. Yaani nilipenda tu kuletea hata japo moja uvae ujue na unapendeza vipi. Ndio ilikuwa maana yangu hiyo.
Okay.
Umekosea wapi?
Nipeleke kabisa kwenye vigodoro. Ya haya mkubwa.
Sio mwanamke kapiga simu saizi hapa. Mke wangu.
Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Kipato kidogo na hudumia kazini mnaleta zogo, kuacha misiwezi, yamenizidi mapenzi. Mwenzenu mtani wa mie, mtani wa jama, wake zangu mtani wa mie, mtani wa jama. Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Visa.